Karibishe wakina mama peoples. Sasa hiki ni kikao cha ndani na ni kikao halali, na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Bwana Msofe ambaye ni rafiki kaka yangu amesikia niko hapa na amekuja, na amekuja bila hofu. Amekuja bila hofu kwa sababu anafahamu siasa, sio? Sasa mimi namkaribisha Msofe awaombe kura, alafu aondoke, tuendelee na kikao chetu. Na akitaka kuwaita baadaye awaite awaombe kura, kwa sababu hakuna watu wengine tofauti na nyinyi. Mheshimiwa Msofe, ukitaka kujua chama hiki kwa ustaarabu na mimi ndugu yako ni mstaarabu, naomba uombe kura kwenye kikao hiki ambacho nimekialika mimi. Alafu ukimaliza unipishe, mimi naenda kukushughulikia wewe na mgombea ubunge na mgombea urais.
Ya 2020 kutokea Global TV, mimi naitwa Korumba Le Babas. Tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, habari kubwa ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye medali ya kisiasa ni swala la diwani wa Chama cha Mapinduzi ambaye anagombea wakati huu kwamba ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi udiwani kata ya Daraja Mbili katika jimbo la Arusha mjini. Kuonekana yupo katikati ya kundi la viongozi wa CHADEMA hasa wakiongozwa na mgombea wa jimbo hili pia kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Godbless Lema, na akapewa nafasi ya kuomba kura. Ujasiri wa kuwa katikati ya kundi hilo pia ndio ulizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakataka kujua ilikuwaje akapata nafasi ya kuongea katikati ya kundi hilo na kuomba kura za Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Mheshimiwa Rais, mbunge pamoja na nafasi yake kama diwani wa kata Daraja Mbili. Ni kiwango gani cha demokrasia tupime kwamba ni ustaarabu uliozidi, kwa sababu hatujazoea hivi vyama viwili mtu anakuwa katikati yao alafu anakiombea chama chake tofauti na kile kilichopo pale.
Yeah, mimi naitwa Prosper Msofe, ni mgombea udiwani wa daraja mbili na nimekuwa kwenye siasa kwa zaidi ya miaka 20. Na nilikuwa CHADEMA nikarudi CCM baada ya kuona kwamba CCM pako vizuri zaidi. La jana kilichotokea jana ni kwamba jana nilikuwa kwenye kikao cha ndani cha kamati ya siasa ya kata pamoja na viongozi wa serikali za mitaa pamoja na mtendaji, tukijaribu kupanga mambo ya hapa na pale na kujua utaratibu na kukumbushana mambo ya msingi. Lakini wakati niko kwenye kikao nikapata taarifa kutoka kwa katibu wa UWT wa kata yangu kwamba Godbless Lema alikuwa kwenye maeneo yangu na alikuwa yuko na baadhi ya viongozi wangu wa chama na mabalozi. Basi nikaamua kwenda mwenyewe kushuhudia, kumuona Lema na watu gani yuko nao. Lengo langu la msingi lilikuwa ni kujua nani yuko pale. Na nilipofika pale imenisaidia sana kwa sababu nimewaona baadhi ya watu wangu pale. La Lema kwa namna yoyote ile akosa jinsi akaamua kunipa ruhusa niombe kura katikati ya kundi lile na nikafanya hivyo. Lakini baada ya pale nilitoka nikaanza kuwafuatilia wale wanachama wenzangu waliokuwa pale kwa ajili ya kuelimisha ukweli na hali halisi ilivyo. Na niliomba kura, niliombea Chama cha Mapinduzi kura. Sikujitaja mwenyewe mimi wala Mheshimiwa Gambo wala rais, lakini nilisema Chama cha Mapinduzi kwa maana ya umoja wetu. Na ikumbukwe pia hapakuwa mahali sahihi sana kwa mimi kuzungumza mambo mengi. Nimetaka tu kushuhudia, kuona na niliona na nikazungumza niliweza kuyazungumza na amenisaidia. Baada ya pale nimefanyia kazi sana wale watu wangu waliokuwa pale. Na naamini Lema hawezi tena kurudi kule kwa sababu anajua kila atakapoingia kwenye eneo langu nitapata taarifa hizo.
Okay, labda watu wengi wamekuwa na maswali wanajiuliza kwamba malengo yalikuwa ni kipi, yapi hasa. Umesema ulikuwa unataka kwenda kuwafahamu tu watu waliokuwepo pale. Baada ya kuwafahamu, labda kikubwa ambacho ulikuwa unataka ukifanye au kwenye hesabu za kisiasa yalikuwa ni yapi, na je, umeshaanza kuyafanyia kazi?
Kimsingi ujasiri wa kuingia katika kile kikao cha Lema kwanza ni stage ya kwanza na inaonyesha uzoefu wangu kwenye siasa. Lakini kuwajua wale watu ni cha kwanza, lakini wale tu watu kuniona mle ndani katikati ya kikao chetu na mbunge wa mgombea wa CHADEMA ni kitendo kikubwa sana. Wenyewe walistuka kuona hali ile na wanajua kabisa siku nyingine atakapofanya hivyo inawezekana habari hizo zikaliki. Kwa hiyo naondoa hali ya watu kutokuwa na rangi mbili. Yaani unakuwa CHADEMA mchana au CCM usiku au CCM usiku CHADEMA mchana. Inaondoa hiyo hali. Na ilinisaidia sana baada ya pale wengine wanipigia simu, wengine wamekuja nyumbani kusema tuliitiwa kwa ajili ya hela, tumepewa 10,000 mheshimiwa, wewe tusamehe tu, hatukuwa na nia mbaya na nini. Kwa hiyo imenisaidia sana kujua hali ya siasa ya daraja mbili Watu na kumjua mtu aliyeitisha kile kikao na eneo gani amefanyia hivyo na kwa nini, nimeshakwisha kujua. Kwa binafsi imenisaidia sana kisiasa.
Wakati mwingine watu wanajiuliza lolote lingeweza likatokea kwa sababu wao labda walikuwepo ni wengi kuliko wewe. Ulijiandaaje kiusalama wako sasa? Maana wakati mwingine siasa inakuwaga ni ugomvi.
Kimsingi kwanza ilikuwa ni mtaani kwangu. Ni mtaa ambapo mimi naishi na nyumbani kwa balozi wangu. Cha kwanza kunipa confidence ni hicho. Lakini cha pili nilikuwa na vijana wangu na nilikuwa na viongozi wa chama. Kama utaangalia kwenye video kuna watu waliokuwa nje kwenye madirisha. Wale watu walikuwa ni vijana wangu kwamba in case of anything wangeweza kunisaidia. Lakini pili, kikao kilikuwa zaidi ni cha wanawake. Kama unaona wote karibu ni wanawake. Kwa hiyo hapakuwa na dalili zozote za madhara makubwa kwa sababu na Lema naye alikuwa peke yake, yeye na mgombea wake. Kwa hiyo na kidogo iliwatisha wale kuniona mimi ndani ya katikati. Sio kitu cha kawaida sana. Lakini nataka madiwani wengine wajue kwamba ukiona mahali adui yupo, kwanza ni kumsoma adui anatumia silaha gani na watu gani. Hiyo ambayo imenisaidia sana mimi kumjua Lema alivyokuwa. Nataka nikuhakikishieni kwamba kura za rais na mbunge katika jimbo la Arusha, kata itakayoongoza kwa wingi wa kura ni Daraja Mbili. Nina hakika kabisa. Napiga kura na wananchi 19,800, wapiga kura ni 7,500. Na hakika zaidi ya kura 5,000 nitazichukua bila shida yoyote.
Kuna watu wanahoji, kabla ya watu kuhoji kwanza, hapo umeongea kwa kuwaeleza madiwani wenzako mbinu uliyoitumia kwamba wanaweza wakaitumia pia wao. Wanawezaje wakaitumia na inawezaje ikaleta mafanikio hasa katika nyakati hizi ambazo unakuta vyama vyote vinafanya mikutano ya mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba.
Ya, cha msingi cha kwanza ni kuatamia kata. Unatamia kata au jimbo. Kujua kwamba adui gani anayekuja na wakati gani. Na adui atakapokuja sio ujifiche umuogope. Lazima ajue umejua. Hata wale watu waliokuwa nao vile vile wajue kwamba wewe umejua. Kwa hiyo itakuwa sio rahisi mtu kugeuka. Utakapokutana nao kwenye vikao na kuwafuata mmoja mmoja, kwa mimi navuna kutoka kwa CHADEMA, sio CHADEMA inavuna kutoka kwangu, kwa sababu mimi nimewajua na ni wapi na wanatumia mbinu gani.
Okay, na siku ile wakati unaomba kura, ujasiri huo uliupata wapi wakati unajua wale ni CHADEMA, japo hawajajitambulisha lakini akili zao zimejiseti kwa ajili ya kuwasikiliza viongozi wa chama cha CHADEMA na ili watoe kura kwa chama cha CHADEMA. Wewe ulipata wapi ujasiri kwamba hapa nikiongea wanaweza wakanielewa?
Actually kitendo cha kuonekana pale hata Lema mwenyewe kilimpa hofu. Kwa hiyo lazima naye alikuwa ameshakubaliana na matokeo kwamba hapa ili ni awe salama zaidi, alihofu labda viongozi kuvamia pale na mambo mengine. Kwa hiyo awe salama alipaswa kunipa nafasi ya kuomba kura. Lakini cha pili, mimi ni diwani Daraja Mbili kwa miaka 10 sasa, na nimeishi Daraja Mbili zaidi ya miaka 20 ndani ya siasa. Na wajua watu kwa majina na kwa sura. Kwa hiyo nikimtazama hivi anajua huyu yuko wapi na huyu namfuataje. Na mimi naomba kura kwa wananchi wanaosupport CHADEMA. Siombi CCM. Kwa maana pale nimewajua na nimeongeza mileage kubwa sana kuwarudisha wao pamoja na familia zao kuipigia CCM. Na ndio maana na confidence kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 patakuwa na kura za kutisha.
Mmoja kati ya watu wengi wanaokosoa kile ulichokifanya wanasema kwamba hujamtaja Mheshimiwa Gambo pale, hujamtaja Mheshimiwa Rais pale, na wewe pia hujitaja. Tafsiri yake ni nini? Kwamba huenda ulijiombea mwenyewe baada ya ile clip ndogo ya video inaonekana kwamba unaomba kura pale. Hebu wajibu hao na ujibu hoja zote ambazo unaona hazina mashiko ambazo zimekuwa zikikosolewa kitendo chako cha wewe kuwa sehemu ya kundi lile.
Cha kwanza ni kwamba mimi nilikwenda pale kwa lengo la kujua wale watu walioko pale na ni kina nani na ni wanachama wa CHADEMA nani na nani na nani. Cha kwanza hicho. Lakini cha pili, kuomba kura kwanza sikuwa nina plani ya kuomba kura pale. Baada ya Lema kuomba kwa kuniomba kwamba niombe kura, nikawa ni sahihi kabisa na nifanye siasa ambayo kidogo ni ya tofauti. Na nikaomba kura kwa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Diwani Msofe, mbunge Gambo na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Magufuli, Dr. Pombe John Magufuli. So niliomba kwa chama. Sikuwa na muda kuomba moja moja kwa sababu kwanza ilikuwa kwa kikao changu na pia ilikuwa kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo nilifika pale kuonyesha tu kwamba najua mlipo, mnafanya nini, na wewe unapaswa kurudi ndani ya chama cha CCM, chama ambacho kimekutoa mbali na kitakachoendelea kukupeleka mbali zaidi.
Okay, mwishoni kabisa tukakuona huko kwenye mkutano wa jioni wa pale Sokoni Wani, na ukapanda pia, hilo lilielezea leo Lema alikuwepo pia Sokoni Wani, naye akaelezea kwamba alikupa nafasi. Kuna watu bado wanatafsiri kama siasa labda ni ugomvi, siasa ni mapigano. Kuna wakati ulisema kwamba nilienda kwenye kikao cha Lema, ulikuwa muungwana kwa kuongea ule ukweli, labda usingeongea na ile video ikaendelea kuonekana, watu wangekuona labda kama msaliti kwenye chama chako. Ukasema ulienda, lakini pia ukamwambia unafanya nini hapa, ukakueleza anachokifanya, na mwisho siku ukaeleza kama umemtimua kwenye kikao chake.
Hii inaweza ikawa ni lugha ya kisiasa ambayo wengi tulishindwa kuitafsiri. Maana yako ilikuwa ni nini?
Actually, ujue kwamba jambo la kwanza mfahamu kwamba kuingia kwenye kile kikao sio kitu ambacho ni normal sana, na inaonyesha ukomavu na uwezo wangu wa siasa, lakini vile vile inaonyesha uwezo wa kuwatamia kata yangu. Kama utakuwa na uwezo wa kujua kila kitu kinachoendelea kwenye kata, una uwezo mkubwa sana wa kuwatamia kata yangu. Sasa ile video imechukuliwa na Lema mwenyewe, sio mimi. Kwa maana lazima inawezekana ameedit na kufanya mambo ambayo sio. Nilimfukuza na hakika aliondoka. Hata hao watu ambao tulikuwa nao pale, baadhi yao waliorudi, bado nitatafuta utaratibu gani uweze kuwaona pia. Mama wako pale wawili watatu waliozungumza kweli kwamba baadaye aliondoka. Hata ile pesa alichukua watu wawili kwenda kuwapa ili wawapelekee wenzio. Na naamini mpaka sasa hivi kuna zingine ambazo hajafika. Kwa hiyo naweza niseme ni kwamba ile clip alirusha Lema na amechukua Lema. Sasa ile muda labda kufukuza toka hivi na hivi hawakuisikia watu wengi, lakini nilifanya hivyo na matokeo yake ni mazuri hata sasa. Na kimsingi nataka nitoe wito kwa wananchi wa daraja mbili kwamba hata jana kwa sababu jambo hili limefanyika kwa dakika kama 3-4 tu, lakini nilikuwa nimeshafanya utaratibu wa kuita TAKUKURU wafike waweze kufuatilia jambo. Na bwana huyu ameendelea na ziara yake kule soko ni jana vile vile usiku. Na naamini anafanya mambo kama haya. Na waombeni sana sana sana. Tufungue macho, tusaidiane. Wananchi wa CCM, mtu akitoa
Okay, kwa sababu labda watu wengi wamekuwa wanahisi kwamba sio wanahisi, yani wanatengeneza hayo mazingira. Unajua siasa ina mambo mengi. Kuna mwingine akija kwako akwambia bana Msofe wa mheshimiwa diwani, yani kuna mtu akuombeaji kura, yani ni adui yako, ni mtu anayepunguza kura zako, anajua mwisho wa siku utampa chochote na anatengeneza uadui kati yako wewe na yeye.
Cha kwanza nimekuja kusema kwamba kipimo cha kujua ukweli wa jambo hili ni tarehe 28 mwezi wa 10. Idadi ya kura ambazo zitatokea daraja mbili kwenye Chama cha Mapinduzi. Hiki kipimo kikubwa cha kwanza. Na ikiwezekana baada ya pale tafutani niwakumbushe hili. Lakini cha tatu ni kwamba mimi mwenyewe najiombea kura. Naomba kura zangu kwa wananchi wote wa kata daraja mbili. Ninaomba kura za kijana Mrisho Gambo. Mrisho ndio amerudisha CCM kwa namna yoyote ile. Sina namna ambayo nitaacha kumrespect Mrisho. Lakini pia chama chenyewe na matendo yake kimenitamanisha sana. Zaidi Rais wetu Joseph John Magufuli amefanya kazi kubwa, hata daraja mbili amesaidia mno. Kwa nini nisimuombee kura? Tena sio kumwombea tu kura. Nitatembea usiku na mchana, daraja mbili itakuwa na kura nyingi kuliko jimbo kata zingine yoyote ile kata ya daraja mbili ya jiji la Arusha.
Okay, mimi nimshukuru sana diwani ambaye anagombea udiwani, diwani anatarajiwa akipita inshallah, Mheshimiwa Prosper Msofe. Wenyewe kwa Arusha kauli yao mbiu ya uchaguzi wa mwaka 2020 wanasema imeisha hiyo.
Sahihi kabisa. Mimi nishukuru sana na niombe kwamba wana CCM wasiwe na tafsiri tofauti. Tafsiri ya msingi ni ushindi na ukweli wenyewe wataujua tarehe 28 mwezi wa 10. Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.